Tukiwa tunaenda mwishoni kwenye sukari, imekuwa sio tatizo jipya, limekuwa linajirudia mara kwa mara. Nani anayepaswa kuwajibika ili lisijirudie hili?
Haya mambo yote ndio yale kwamba, sikiliza bwana, sisi tuna ardhi kubwa. Kwa nini hatuna sukari? Na vijana hawana ajira. Kwa nini tuagize sukari? Serikali yetu kazi yake ni nini? Hatuna serikali inayosimamia uzalishaji. Watu wetu wanaolima miwa wanakatishwa tamaa, wanalipwa hela kidogo. Hebu sikiliza, nilienda Ifakara. Eti kampuni inayonunua miwa ya wakulima yenye, we unalima, unapalilia, unafanya nini, unasimamia miwa yako, siku ya kuvuna we ukivuna unawapelekea kiwandani, wao ndio wanasema umeleta kilo 20. We wakati huo haupo. Yupo mtu wa chama cha msingi ambao wanaweza kumuhonga. Mua wako ulikuwa na ladha kiasi fulani, kuna ile test, ile sucrose, wanasema mua ulikuwa na ladha. Kwa hiyo kama mua ulikuwa na 100% ya sukari, wao wanakuandikia hata 20 ili wakunyonye. Kwa hiyo hiki kitu kinakatisha wakulima tamaa. Wakulima wanaacha kulima miwa kwa sababu haina faida na wao. Lakini hebu fikiria, wakulima walikuwa wanalima miwa, wanajenga nyumba, watoto wao wanatajirika. Kwa nini watu wasingefanya hivyo? Kwa mfano mimi leo nauza parachichi, watu wanapata faida kwenye parachichi. Watu wengi wanalima parachichi hizi za kuexport. Kwa nini leo sisi tuna ardhi, watu hawa tunakosa sukari? Haya ni mambo yote. Sisi tunaagiza hadi mchele. Hii nchi inaagiza mchele, rafiki yangu, na Wasukuma wana mchele hapa. Watu wanalima hapa ngano hapa West Kilimanjaro, hawana pa kuiuza, lakini tunaagiza ngano kutoka nje. Wakina Mo, wakina Bakhresa wananunua ngano kutoka Saudi Arabia. Kwa nini? Deals. Kwa sababu ya management. Kwa hiyo haya mambo yote ya kukosa sukari, ya kukosa umeme, ya kukosa maji, hivi ni vitu ambavyo CCM, akili ya viongozi wa CCM na watu waliopo kwenye madaraka imefika mwisho, haiwezi kutatua. Sisi tutawekeza kwenye kilimo zaidi, tutahakikisha wakulima wanalipwa zaidi, tutatrain vijana wetu na kuwapa mikopo mikubwa ya kufanya kilimo kikubwa cha kisasa, sio kilimo cha jembe na mkono. Hiki kilimo alilima Musa kwenye Biblia, ndio watu wanalima mpaka leo. Sisi tutaleta kilimo highly mechanized agriculture ambayo itakuwa ni mapinduzi kama Agrarian Revolution ilivyofanya miaka ile, kuwekeza kwa nguvu na soko la ndani tuhakikisha litakuwepo. Serikali itatoa subsidy kwa wakulima kwamba ukilima mazao yakaanguka bei, serikali itatop up ili wewe mkulima usipate hasara. Serikali bora ichukue hayo maumivu, wewe ikulinde wewe mkulima ili mwakani ulime. Tutahakikisha viwanda vya kutengeneza fertilizer, mbolea vipo Tanzania, hatuagizi mbolea kutoka nje, ili tutengeneze kilimo kiwe na tija, kila mtu aone Korumba, wewe uvutiwe kulima kwa sababu unajua utapata faida. Watu wakiona faida kwenye kitu wataenda pale kufanya. Leo watu hawalimi, hawafanyi nini kwa sababu ya hivyo vitu. Leo sukari ni dili, inatengenezwa scarcity. Si watu wanatembea hapa eti wanasema wanasaka sukari kwenye maduka ya watu. Kwa hiyo kuna cartels.
Wanakagua, wanafanya ukaguzi.
Angalia kanda ya ziwa nzima ile, ameshikilia mtu mmoja kibali cha kuuza sukari kanda ya ziwa, ndio ana monopoly. Kwa hiyo yeye akiamua kutengeneza scarcity ya sukari, watu wanakosa sukari, wanaenda kupanga foleni kwake. Na hili nampongeza Hussein Bashe, ametengeneza kanuni ambayo sasa kila mkoa utakuwa na agent wa kuuza sukari, anawasiliana na kiwanda toka moja kwa moja. Lakini yule Shando alikuwa anachukua sukari ya Kagera Sugar, anauza Tabora, anauza Mwanza, muhindi mmoja tu ana create scarcity, watu wanaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo kila mkoa ukiwa na agent wa kuuza sukari ni mwanzo wa kusababisha sukari ifikie watu na kuwe na ushindani. Bila ushindani tutatengeneza monopoly. Alafu watu walioko madarakani akili hakuna ya kutatua jambo. Anaenda mkuu wa mkoa anasema kwanza sukari inaleta kisukari, wakati huo ametoka kunywa chai yenye sukari. Unaelewa hao watu? Kwa hiyo tuna matatizo ya management.
Asante sana Mheshimiwa John Heche.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.